Tumeweza kusikia.
Ni afueni kwa zaidi ya wafugaji 12,000 kutoka jamii ya Maa kwenye mpaka wa kaunti ya Kajiado na Taita-Taveta baada ya viongozi wa Kajiado na asasi za usalama kutoa mwelekeo dhidi kuhusiana na mzozo wa ugavi wa ardhi ya Rombo yenye ekari zaidi ya 90,000. Akizungumza kwenye kikao cha faragha na wafugaji hao wa jamii hiyo mpakani mwa kaunti hizo, Gavana Joseph Ole Lenku amekiri mzozo huo umeleta mauti na kwamba sasa wataheshimu sheria na kuipa mahakama nafasi kutoa maamuzi kuhusu ugavi huo.
Olang'i neeku embung enkop inyi, embung enkop siasa omeimu neeku ilchoreta nyoo.
Sisi ni taifa ambayo inaongozwa na sheria na hakutakuwa na mtu ataruhusiwa kwenda kinyume na maagizo ya koti ama kuvunja sheria hiyo.
Napongeza gavana wetu kwa sababu ya udhulumaji imekuwa kwa mambo ya wananchi. Tulipata oda kutoka kotini, lakini watu wakaja kaeka ceiling hapa katikati kuignore court order. Court order ilisema status quo, mtu arudi kwake, lakini kwa sababu ya usaidizi wa official na polisi wakatuzuia kufanya hivyo. Lakini leo gavana amekuja kusema tukae vile court order imesema.
Leo ni siku ya furaha kwa sababu tumeteswa katika Rombo Group Ranch ambayo sisi ni members, na leo tumeomba Mungu na serikali na tumeona Mungu amefanya kazi. Sisi tulikuwa hatujachukua jukumu ya kupigana kwa sababu haki inapatikana bila vita, lakini leo tumeona serikali imetutetea turudi katika mashamba yetu ambayo tumenyang'anywa na kila mtu apate haki kulingana na haki yake ilivyo.
Hakuna activity inafaa iendelee mpaka uamuzi ifikiwe, lakini naona kuna watu wanatapakapa hapa kidogo, wataki kusikia hiyo maneno.